Ya infrastructures, watu wanafanya transportation, watu wanafanya katika masuala ya kilimo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hii inakuja kuwaletea wenyewe faida zaidi, sio mikopo tu, lakini serikali kuna uwanda mpana ambao inawajengea vijana kuhakikisha kwamba wanajiajiri wenyewe kupitia sekta mbalimbali za kiserikali ambazo zinaweka kiuchumi, kijamii na kisiasa.
Ndio. Asante sana ndugu yangu Musa Elias Bigambo.
Asante.
Kwanza kwa kuweza kufika hapa katika studio zetu hizi
Asante.
za Hector Mia TV.
Asante.
Pili ni kushukuru kwa mchango wako.
Asante.
Umeonyesha kwamba kweli upo timamu, ni mwanafunzi kutoka chuo kikubwa, chuo kikuu cha Dodoma. Lakini pia na mimi niungane na wewe katika maoni na msimamo wako ulioweza kutueleza hapa ndani kwamba vijana baada ya kumaliza elimu zao katika vyuo mbalimbali hapa nchini wasiangalie tu serikali yenyewe, bali pia wajiongeze na kutafuta fursa ambazo zipo kule mtaani, kama ni kilimo, kama ni shughuli za ujasiriamali, kama ni bodaboda. Hata kama ajira zitafika, basi wakuta tayari wana kitu cha ziada wameshajitengenezea. Lakini mwisho kwa kutamatisha, naomba utoe maoni yako sasa kwa vijana kwa kuwashauri kwa dakika moja.
Asante sana. Mimi nipende kutoa rai yangu kwa vijana na kuambia kwamba Tanzania ni taifa moja na taifa linajengwa na vijana. Kwa hiyo vijana ndio nguvu kazi. Kwa hivyo wenyewe wahakikishe kwamba wanazichangamkia fursa mbalimbali.